Shabiki mmoja amemzingua Drake baada pia ya kuweza kuimba wimbo wa Not Like Us wa Kendrick Lamar, wakati Drake akiwa anatokea hotelini huko Copenhagen, Denmark. Nafahamu kwamba Copenhagen ni moja kati ya mji mkuu nchini Denmark, na alikuwa yupo katika ziara yake ya muziki kutokana na moja kati ya onyesho pia ambalo anatakiwa kulifanya huko Denmark. Sasa katika hoteli pia ambayo msanii huyo alikuwa amefika, mara baada ya mashabiki kupata taarifa kwamba yupo katika hoteli hiyo, walikuwa wengi sana wakimsubiri Drake atoke ndani ya hoteli, lakini pia waweze kumsalimia. Sasa kuna huyo mmoja kati ya shabiki ambaye yeye amezua gumzo vibaya mno mara baada ya kuja na spika na kuanza kuimba wimbo wa Kendrick Lamar ambao ni Not Like Us, na hii ilikuwa ni mara tu baada ya kumwona Drake akitoka hotelini. Sasa maswali ni mengi sana kwa baadhi ya watu wakidai kwamba inawezekana pengine ikawa ni moja kati ya shabiki wa Kendrick Lamar, anamkubali sana Kendrick Lamar, na amefanya vile kutokana na kile pia ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake. Nataka nikupitishe kidogo in case umesahau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake, hali ambayo imekuwa gumzo sasa hivi mpaka mashabiki nao pia wamekuwa wakihisi kwamba bifu hiyo ni kubwa kiasi kwamba Drake au Kendrick Lamar inawezekana hawapendi kabisa kusikia kutokana na hicho ambacho kinaendelea. Ugomvi kati ya Drake na Kendrick Lamar ni moja kati ya migogoro mikubwa sana ya muda mrefu sana katika historia ya muziki wa hip hop, na wasema bana ulianza ilikuwa ni mwaka 2013 na kufikia kilele chake ilikuwa ni mwaka 2024 ambao ni mwaka jana, ambapo wasanii hawa walibadilishana nyimbo za matusi na shutuma kali ambazo maarufu zinafahamika kama diss track. Mwaka 2013 Kendrick Lamar alizua taharuki kwenye wimbo wake wa Big Sean ambao unaitwa Control, kujitangaza kwamba yeye ni bora kuliko wasanii wenzake wote akiwemo Drake. Na hii ilianza na ilisababisha mvutano mkubwa sana, lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni chini kwa chini tu kati yao, kati ya Drake pamoja na Kendrick Lamar. Lakini mwaka 2023 J. Cole yeye alitaja majina ya Drake na Kendrick Lamar katika wimbo wake ambao ni First Person Shooter, akiwaita Big Three. Hii ilionekana kama ni kuchochea ushindani kati yao na ule ugomvi pia ambao ulikuwa umeanza. Machi mwaka 2024 Kendrick Lamar alitoa ngoma yake ambayo inaitwa Like That, akimshambulia Drake na J. Cole na kujitangaza kwamba yeye pekee ndio Big Me, kwa maana kama katika ile Big 3 amewatoa sasa kwamba ni yeye peke yake tu ndio ambaye kabaki na anafanya vizuri zaidi. Lakini mwezi Aprili mwaka 2024 Drake alijibu kwa ngoma yake ambayo inaitwa Push Ups pamoja na Taylor Made Freestyle, ambapo alitumia sauti za AI za Tupac na Snoop Dogg, jambo ambalo lilizua utata mkubwa sana. Kama utakumbuka pia aliambiwa familia ya Tupac ilijitokeza na kumwambia kwamba aondoe sauti hizo, kitu ambacho sio sawa kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa kipindi hicho. Lakini Mei mwaka 2024 Drake alitoa wimbo wa Family Matters akimshutumu Kendrick kwa madai ya kwamba ni moja kati ya watu ambao ni mnyanyasaji wa nyumbani na ni msaliti. Kendrick alijibu haraka sana kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Meet Me Grams pamoja na Not Like Us, ambayo ndio imekuwa ikifanya vizuri sana sana sana, akimshutumu Drake kwamba ana tabia zisizofaa na unafiki mkubwa sana. Na mafanikio au athari ambazo zimetokana na bifu hiyo ni pamoja na wimbo Not Like Us wa Kendrick Lamar, ni moja kati ya wimbo pia ambao ulipata mafanikio makubwa sana ukiongoza chati mbalimbali na kushinda tuzo 5 za Grammy, ikiwa ni pamoja na wimbo bora wa mwaka. Drake alijibu pia kwa wimbo wa The Heart Part 6, lakini haukupokelewa vizuri sana na mashabiki, na alikuwa na lawama nyingi sana, hata pia kufuta baadhi ya machapisho yake pia mitandaoni kutokana na kazi hiyo. Lakini pia Kendrick Lamar alitumbuiza wimbo Not Like Us kwenye tamasha la Super Bowl, jambo ambalo lilizua malalamiko zaidi ya 100 kutokana na maudhui ya wimbo huo pia ambao alikuwa amekiufanya. Lakini Drake pia alifungua kesi dhidi ya Universal Music Group akidai kwamba wimbo wa Kendrick Lamar ulimharibia sifa na kuathiri kabisa usalama wake katika wimbo huo wa Not Like Us. So nimejaribu tu kukupitisha katika beef kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake. Ndani yake pia alikuwepo na J. Cole, lakini mwishoni kabisa huku kwenye ugomvi wao alikuwa amebaki Kendrick Lamar pamoja na Drake. Una maoni gani kuhusiana na story hii? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, bila kusahau pia kucomment kwenye akaunti yetu ya YouTube ili pia uweze kupata story zingine tena. Na hii ni mara tu baada ya wewe kuweza kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV. Yo, mimi